Yani moyo wako uko hali gani? Kwa sababu moyo kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu pana kinyama kinofu. Idha salaha salaha aljasadu kullu, kikitengia ndio mwili mzima umetengia. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kullu, ndio mwili mzima umeharibika. Ala wa huwa alqalb. Na tizama Mtume alayhi salatu wasalam katika suala hili la kuwa katika mwili pana kinyama kikitengia ndio umetengia mwili mzima, kikiharibika ndio mwili mzima umeharibika, akasema ni moyo. Mtume hakuzungumza janib dini wala janib dunyawi, bali aliachilia hapo hapo. La ukitizama kwa mambo ya kidunia tu, moyo ukiwa umeharibika kweli pana jambo la kuwa kweli hamna. Moyo ukisha kharabatika khalas, mwili mzima afya yako ndio kwisha. Na kadhalika katika asma min ad-dunya, katika jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko la kidunia la afya yako kimwili wako, jambo la dini, ikiwa masala ya moyo hayakurakibika, basi elewa sala yako, saumu yako, hija yako, iwapo Mwenyezi Mungu kila akitizama moyo wako aona mchafu, aona hapa huyo bwana, hizi swala zake, msikiti wake, nini zake, kila kitu mwache mwenyewe, sina haja nayo. Kwa nini? Kwa sababu moyo haukuwa msafi.